Haleluya, mtu wa Mungu, nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu aliye hai. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema na majira na wakati kama huu ambao Mungu amenipa neema pia ya kuja mbele zako. Ninaloweza kulisema kwamba tujaribu kuangalia mwanadamu ni nani. Mwanadamu kwa nini alikusudiwa kuwepo duniani? Mwanadamu kwa nini alikusudiwa kuwepo duniani hapa? Mimi inanipa kutafakari sana kwamba mimi nadhani Mungu kunifanya mimi kuwepo duniani liko kusudi ambalo Mungu alikusudia mimi kuwepo duniani. Sasa shida inakuja ukisha kuwepo duniani, kuna vitu ambavyo huwa mara nyingi mwanadamu anajisahau sana, kuonekana kwamba yeye duniani ameshaweka, yani ameshaweka kituo, yani kituo ameshakiweka hapa duniani, kuonekana kwamba ni hatakufa kabisa. Ndio maana utadhani dunia ameshaijumua, ameshainunua, iko mfukoni kwake, anaishi nayo nyumbani kwake. Ndio maana leo unaweza kukuta kwamba kwa sababu ya kutokujua, si kutokujua au ni kiburi cha uzima au ni kujisikia kuonekana kwamba uthamani wa watu wengine hauonekani, ila uthamani wake yeye ndiyo unaokuwa unaonekana. Ndio maana unaweza kukuta kwamba kwa sababu mwanadamu akisha kalia cheo, akisha kuwa na kacheo fulani, ka nafasi fulani, yani ni kinachobaki kinaendelea ni kuwaumiza watu wengine. Kuna siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja akawa anasema kwamba unajua, ukiwa hapa duniani, ukiwa kwenye nafasi fulani, ukiwa ni mtu fulani, yani aina ya watu lazima uwe umewashika. Yani ukiwa ushakuwa na pesa, pesa ukiwa nayo, uongozi yani kuanzia ngazi ya kijiji unaishika, ngazi ya mtaa unaishika, ngazi ya juu polisi unaishika, sijui wapi, yani unakuwa umeweka mfukoni kwako. Maana yake wanakuwa hawana uwezo wa kuwa na sauti, lolote utakaloenda kuambia wao watasikia, kwa sababu we kinachobaki na kunazungumza ni nguvu yako ya pesa, ni nguvu yako ya pesa huwa inabaki naongea. Mimi ninachosema kwamba nilimwambia huyo mtu nikasema, wewe usijidanganye kwa vyovyote vile kwamba pesa yako inaweza kukamata viongozi wote na ukaweza kukamata polisi, ukakamata mahakama, ukakamata ngazi ya mtaa, yote ukawa nayo mfukoni kwako, lakini mimi ninachokwambia huna uwezo wa kumkamata Mungu, kwa sababu Mungu anayo maamuzi ya mwanadamu. Mwanadamu aishi miaka mingapi? Mwanadamu aishi siku ngapi? Wewe waweza kuwa bouncer na uwezo mkubwa wa kuwatesa, kututesa, kutuumiza, tukalia, tukanungunika kwa ajili yako, maumivu yakawa ni mengi, ukatuua, ukatupoteza kabisa, tukawa tuonekane, lakini huna uwezo wa kumpoteza Mungu hata siku moja, kwa sababu Mungu ni mamlaka ipitao mamlaka zote. Mungu ni uwezo mkubwa upitao uwezo wote ambao mwanadamu anaweza kawa nao. Mungu anao uwezo wa kukupangia wewe uishi masaa mangapi, uishi siku ngapi, ila huna uwezo wa kumnunua. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia heri ukaishi maisha yatakayoweza kuwapendezesha watu na kumpendezesha Mungu pia. Unapotaka kumpendezesha mtu, yaani ukimpendezesha mtu, jua utampendezesha Mungu, kwa sababu mwanadamu ni moyo wa Mungu, yaani ule moyo mtu anaokuwa nao ni Mungu. Kwa hiyo ukifanya jambo jema kwa mtu, Mungu anatukuzwa pamoja na watu watakutukuza katika lile ambalo umemfanyia mtu. Lakini hivi vya kujiona wewe ni zaidi, hakuna mwingine, wewe ndo mwenye nguvu, hakuna mwingine. Mimi nikwambie my dear, kuna wakati na wewe mwenyewe utakufa tu, kuna wakati na wewe utaondoka, kuna wakati utalia, wameondoka watu ambao kuzaniwa, vigogo ambao wewe kwa wanajiona sisi hatuwezi kuondoka, walioijumua dunia, wanaoiona kwamba sisi tumeshaijumua tunayo mfukoni kwetu, lakini hatimaye waliondoka. Mimi nakwambia, sikia maandiko haya kwenye kitabu cha Waraka wa Yohana sura ya 2 Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 15 anasema hivi, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila jicho duniani, kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Yaani kiburi chonacho chenyewe hakitokani na Mungu kabisa. Yaani mwanadamu, kiburi ulichonacho hakitokani na Mungu, kinatokana na dunia. Na ukisha kuwa ni mtu unayekuwa kwenye kacheo ka nafasi fulani, unatupesa pesa uto, basi huwa mara nyingi yani wewe unajionekana kwamba wewe ndio Mungu kamili, yani unaweza kumfanya mtu yoyote chochote kile, unaweza kumuumiza mtu chochote kile unachojisikia. Mimi nikwambie my dear, waweza kufanya chochote, ila kuna siku na wewe utaondoka duniani. Waweza kuwa watu maelfu na maelfu, waweza kupoteza watu wengi, lakini nawe kuna siku utapotea kwenye sura ya dunia hii. Acha kujisifu, acha kujiona, acha kujiona wewe una maana kubwa ya kuendelea kuishi duniani, kwamba wengine wanastahili kuuawa, wanastahili kupotezwa, wanastahili kupotea kwenye ulimwengu huu. Wewe ndio unayestahili kuishi. Mimi nikwambia na wewe hii dunia hujainunua. Hicho ni kiburi cha uzima tu, kama Biblia inavyosema kwamba kiburi hakitokani na Mungu, kiburi kinatokana na dunia. Vile unavyokuwa navyo mmiliki duniani vinakupelekea wewe unakuwa na kiburi, ndivyo vinavyokupelekea kuwa na kiburi. Lakini mimi nikwambie, nikuhakikishie, ziko nyakati na majira, na wewe utalia, na wewe utaondoka, na wewe utapigika kama wengine wanavyopigika. Wewe mimi nikuhakikishie, wewe uua watu, uua watu, poteza watu, teka, teka tu, yani teka watu, poteza, wasionekane kwenye ramani ya dunia. Mimi nikwambia watu na watanguliza tu, na wewe kuna siku utaenda, kuna siku utaenda utawakuta huko huko. Yani kuna siku, yani ndio maana wewe huna mamlaka ya kuutoa uhai wa mtu. Ambaye ana mamlaka ya kuutoa uhai wa mtu ni Mungu tu peke yake, sio wewe. Usijipe nafasi ya Mungu wakati wewe sio Mungu. Usijipe nafasi wewe ya kuwa wewe ndo mhukumu unayeweza kuhukumu watu wasiokuwa na hatia. Hapana, nikwambie my dear, kuna siku utaondoka. Kiburi ulichonacho hakitokani na Mungu, kinatokana na dunia. Na hivyo na ukisha kuwa na kacheo tu, kacheo ako kanafasi kaulaji ulaji fulani ukapata tu pesa pesa uto. Basi wengine wote ni sisimizi, wengine wote ni wakukanyaga, wa kuumiza. Mimi nikuhakikishie na wewe kuna siku tu, kuna siku, ni wakati tu, ni majira. Ni majira, ni majira na nyakati zitakuja, wewe mwenyewe utalia na kusaga meno. 17 anasema hivi, mstari wa 17, wa Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 17. Sasa anasema, na dunia itapita na mambo, na dunia itapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Kufanya mapenzi ya Mungu ni nini? Kufanya mapenzi ya Mungu ni kufanya jambo lisiloweza kuwaumiza watu wengine. Ona mtu mwingine ni kama wewe. Ona mtu mwingine anastahili kuishi kama wewe. Ona mtu mwingine anastahili kuwa kama wewe unavyojisikia. Ndio maana Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani wewe ile nafsi yako unavyokuwa unajiona, unavyokuwa unajipenda wewe, mpende na mwingine hivyo. Kwamba ili jambo nikiumizwa mimi nitajisikia vibaya. Kama nitafanywa mimi kitu hichi nitajisikia vibaya. Basi jaribu na wewe usiwafanyie watu hayo. Kama laiti utamfanyia mtu huyo hivi, kwa mfano umeteka watu, watu wamepotea. Wengine wana familia zao, wengine wana watoto wao, wengine wana wajukuu, ila familia zimebaki yatima. Familia leo hii baba aliyekuwa anahudumia familia, aliyekuwa anatunza familia yake, kisa tu alikuonyesha ubaya wa kosa unalokuwa unalifanya, ila umechukua jukumu la kumteka na kumpoteza. Leo hii kuna mama wa mama wamebaki wajane.
kwa ajili yako wewe. Kuna watu wamebaki wajane kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako wewe tu, kulinda cheo chako, kulinda nafasi yako, kulinda uraji wako, kwa sababu tu alikukemea kukwambia hilo ni baya, unalolifanya lina madhara, hilo unalolifanya linaweza kuleta athari kwako pamoja na jamii inayokuzunguka. Ni vema uishi kwenye mpangilio huu kwamba ufanye jambo jema litakalodumu milele, kwa sababu jambo linalodumu milele ni kile unachokifanya, kile unachokifanya kwa watu na watu wakaona kwa hakika watakusifu katika hicho unachokifanya. Hilo ndilo jambo linalodumu milele. Lakini kama utaumiza watu, kama utaumiza watu my dear, na wewe kuna siku utaondoka duniani. Ndio maana utakufa, watu watashangilia. Leo inaona kwamba kuna kiongozi fulani amekufa, lakini kuna watu wanashangilia. Kwa nini wanashangilia? Kwa sababu alipokuwa anaishi duniani hakuishi kuyatenda mapenzi ya Mungu ili aache alama yake ya milele, ila bali kuna watu waliokuwa wanaumizwa kama kiongozi aliyedhaminiwa kusimama pale juu kwa ajili ya kuwatetea wananchi. Hakutoa sauti, alikaa kimya, aliona yanayoendelea ni kawaida, aliona wanaotekwa na kupotezwa ni kawaida, aliona vifo vilivyotokea Oktoba 29 ni vya kawaida, hakuwahi kusema. Sasa maana ya mtu kudumu milele, mapenzi ya Mungu kudumu milele ni kufanya jambo jema. Si kwamba watu wanafurahi kwa sababu nyingine, kwa sababu kwenye Biblia kuna watu walikufa pia wakashangilia wakafurahi, wakina Farao. Kwa mfano akina Farao aliyekuwa anawatesa wana wa Israeli. Alipokufa watu walisherehekea, watu walishangilia. Nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ni mtu anayewatesa. Yaani mtu anaitwa mtesi wako, ukiona ameondoka, hautashangilia, utafurahia. Ni wajinga tu wasioweza kuelewa maana kwa nini mtu anafurahi. Fanya jambo jema kwa watu, gusa mioyo ya watu, gusa mioyo ya watu. Kama watu hawatakushangilia, kama wewe utaondoka, watu hawatakulilia. Ona Magufuli alipoondoka duniani, watu walilia. Kuna watu walikubali na kuna watu walipoteza maisha yao kwa kulia tu. Kuna watu walikubali kabisa. Kuna watu presha zilipanda juu mpaka wakadiriki kufa, kwa sababu alijaa kwenye mioyo ya watu, alijaa kwenye mioyo ya watu. Mioyo ya watu unajaa kwa yale unayowafanyia. Ukiwafanyia jambo jema utadumu milele. Watu utaondoka duniani, ila wataendelea kusimulia matendo makuu uliyofanya ukiwa duniani. Mimi niseme Mungu akusaidie sana kuondoa kiburi cha uzima. Yaani ako kakiburi tu ka uzima ako kakiburi ka uzima ako liko nako, ako kakiburi tu, ako kakiburi ka uzima uliko nako. Aka nakutia sana kiburi kuonekana kwamba wewe ndio unastahili kuishi duniani peke yako, wengine wote sisimizi. Mimi nikwambie my dear, mtatutanguliza tu, ila na nyie mtakuja. Huko mtakuja. Tutatangulia, ila na nyie mtakuja pia. Mimi niseme uwe na wakati mwema. Mungu akusaidie sana. Amen.